Sisi ndio wenye nchi, ndio maana hatujavamia show. Sisi ndio wenye nchi yetu hapa. Wao ndio wametuvamia sisi.
Sasa afisa habari Ahmed Ally jana alisema kwamba nyinyi ni jambo aliwahusu. Wewe mnakuaje kama shughuli ya mnyama bwana?
Sasa hapa sehemu hii, sehemu ya starehe. Mtu yoyote anatakiwa afanye nini? Haja hata Magufuli mwenyewe sema bichi isiuzwe kwenye nchi.
Msipolikizo lakini.
Hata tukiwa likizo, ndio likizo yetu tunatembea sehemu kama hizi za starehe.
Wewe binafsi unajisikiaje mnyama saizi anavyotamba wiki mbili nzima, yani yeye anatamba tu.
Kawaida.
Msemaji wenu amekimbia na nchi kabisa.
Hawezi kukimbia, ni kawaida kutamba huyo jamaa. Si umenyelewa? Yeye anapiga promo hivi mradi uwanja ufanye nini? Ujae. Isi ndio tarehe 20 wanasema marais wote wako wapi? Kwa Mkapa, si ndio hivyo? Si kawaida, lakini haiwezi kuniuma, ndio maana nimevaa jezi, naanzaje kuniuma sasa?
Wewe unajisikiaje? Haikumi.
Ningeniuma ningevaa t-shirt ya kawaida, ningekuja mimi ningeonekana mmoja wao. Lakini mimi hujaniteka.
Wababe wa nchi bwana.
Hawezi wakawababe.
Wanaongoza ligi, wanaongoza ligi.
Wacha aliongoza nani pale?
Mechi tano.
Aliongoza nani ligi kwanza kabisa aliongoza nani? Timu hata haijulikani jina, nani aliongoza pale? Unamjua, unamkumbuka?
Onde tuambie, onde tuambie.
Unamkumbuka? Sijui mashujaa, sijui ndio wadudu gani ndio aliongoza pale. Sasa unashangaa kuongoza?
Wewe ushangae, wanasema washuki pale, washuki pale.
Mimi sishangai. Ma we mimi nipo hapa. Yule kocha wao yule Mwenyezi Mungu anamjalia sana kupata matokeo. Apoteze mechi ya kesho kutwa hiyo.
Kocha wa Brazil.
Pale kuna kocha wa Brazil.
Si Robertinho yule.
Robertinho alikuwa dereva bodaboda, hata ukimwangalia utembeaji wake alikuwa dereva bodaboda, alipata ajali.
Cheza mpira huyu.
Wewe hakuna mchezaji mpira.
Kacheza timu ya taifa yule.
Robertinho alikuwa dereva bodaboda, akapata ajali akavunja ule mguu.
Umezipata wapi hizo?
Hata sisi tunamfuatilia babu. Wewe Brazil kabisa anatembea vile. Brazil kocha anacheza mpira ipo vile. Kapata injury mwaka gani?
Si hatujui. Si hatujui.
Ndio maana nakupa la chini chini, yule alikuwa dereva bodaboda.
Za ndani zile.
Kupata ajali ndo akavunja ule mguu. Simba akona hapa kocha tunampata wapi? Wewe Mgunda. Sasa wewe Mgunda na yule nani kocha? Kiukweli.
Mgunda na Robertinho. Mimi ndio tuambie.
Usete masiala mtu anapewa jina Gabiola wa Bongo. Gabiola unamjua?
Kwa hiyo Mgunda ni noma kuliko Robertinho.
Situpo.
Basi tufanye hivi, tumchukue Gamondi.
Situpo.
Tumchukue Gamondi, Robertinho na Mgunda, kocha wa Azam na pamoja na Kanani pale.
Mimi nampa Mgunda kwanza. Mgunda kwa Simba, mnampa Mgunda.
Kwa Simba.
Mwacheni yule jamaa.
Kabisa.
Lazima ndio shabiki apewa jina kubwa. Hajawahi kupewa mtu yoyote hapa kibongo bongo. Kuna kocha gani alipewa jina kama hilo?
Basi tufanye bato. Kocha wenu wa Yanga, Gamondi, lakini na kocha wa Simba. Na unamuona ambao yuko bora zaidi.
Kocha ipo bora zaidi. Kocha Yanga ipo bora zaidi. Si umenyelewa? Sababu anakuambia ipo bora, abahatishi. Anajua kuna kocha anafanya kitu kwa kubahatisha. Na kuna kocha anafanya kitu anapangiwa.
Umefungwa lakini na Yefu.
EF mimi kaida yangu kunifunga. Kwani mara ya kwanza kunifunga EF?
Wamewashinda ufundi.
Mganga yake.
Mganga tena.
Ufundi mazungumzie mambo benchi la ufundi chini. Unaona unaanzaje?
Mbinu ile siku.
Mbinu wapi wewe kila siku?
Misimu miwili.
Misimu miwili naanza kumfunga mimi, anachomoa, ananipiga tena hilo hilo. Na juzi kati hapa imekwaje? Nimeanza kushinda mimi, kachomoa, kanipiga tena ime.
Mlifeli wapi sasa?
Ndio nakwambia ni mganga wake mimi ananijua.
Basi wapeni heshima Simba.
Siwezi kumpa heshima Simba hata siku moja.
Kwa sababu katika mechi ambayo wanacheza Jumapili, ile timu 8 tu Afrika, mnyama tu Afrika Mashariki peke yake.
Kawaida kwani mara mwisho hapa takrimu ilitoka vipi? Takrimu mara mwisho ilitoka vipi?
Sasa mchongo sasa kwenu zile. Mlikuwa namba 3.
Mchongo, kumbe unajua. Sasa tuliongea sisi.
Mimi sijui.
Tuliongea sisi zile.
Mliposti nyie?
Tuliposti sisi. Nani alipost?
Msemaji wenu alikama.
Nani? Alianza kupost Ally Kamwe. Basi sisi imeisha hilo. Yaani waambie.
Kwa hiyo Simba namba ngapi sasa?
Hata ikiwa namba 1, yes namba 8, hata ikiwa namba 1. Sasa hivi Simba kama Simba limebaki jina Simba, sio kikosi.
Simba saizi na ya msimu uliopita ipi kwako ambayo ilikuwa bora? Misimu kadhaa imepita ile Simba
Msimu uliopita mimi nakwambia ukweli, mimi ni Yanga, lakini Simba iliyopita ile ndio ilikuwa Simba.
shinda hii ya Robertinho.
Hakuna wewe nakwambiaje?
Simba unbeaten.
Simba iliyopita mimi mwenyewe kwa kipindi kicheza mpira wenyewe siangalii, nashika moyo. Lakini sasa hivi unachukua soda unaweka mezani unakunywa soda inashuka.
Sio sasa hivi. Na golikipa yule Mwarabu Ayubu. Balaa yule, ana balaa. Ana balaa yule.
Ngoja kwanza hapo nicheke. Ngoja kwanza hapo nicheke. Yule kipa na
Yule kipa. Umemwona lakini? Umemwona kwenye mechi zake zile?
sasa mtu anapiga hapa na Mbagala. Sababu yule hapa na Mbagala. Umeona? Inapigwa hapa na Mbagala. Alisalimu unamfunga. Kiukweli Alisalimu unamfunga mpira kama ule.
Inatokea bahati mbaya kwenye mechi. Mechi inatokea bahati mbaya.
Rangi inambeba.
Rangi nambeba na kocha wake.
Basi tufanye hivi. Pale yuko Ally Salim, yuko Ayubu, yuko kuna yule dogo dogo mwingine, nani ambao unampa credit pale? Yuko na Aishi Manula.
Mimi Ally Salim kwa sasa hivi kwa dogo alivyokuwepo juu, Ally Salim wa kwanza. Aishi Manula mwenyewe yule pale magoli kama haya alikuwa anafungwa vile vile. Usimu mwenyewe hapo. Sipo injury. Anapona aanze pale, afu mchukue Ally Salim mweke watasema tena. Bora akae benchi yule aliyotoka injury kuliko Ally Salim. Ally Salim anajua. Anajua.
Kwa hiyo Mwarabu amepigwa.
Galasa lile hakuna kitu. Yaani yule pana
Akija kwenu anaanza benchi.
anapata nafasi wapi? Labda jokokota mipira. Kwetu labda jokokota mipira.
Hapo Ball Boys.
Labda jokokota mipira kwetu. Lakini sio aje.
Una utani na Simba.
Utani wapi tunaongea kitu kipo? Kwani wenyewe si washaanza? Alivyopigwa kwa hapa na Mbagala wakaanza, Ally Salim. Bora Ally Salim bado tumepigwa. Wakaanza kumtupia mtandaoni mapema tu. Mechi si moja si mbili zile watu wakashaanza kumponda. Inakuwaje? Kwa ligi yetu hii. Na watu washamjua mtu akicheza na Simba tu anapiga hapa na Mbagala. Sasa kama jamani anapiga hapa na Mbagala Aziz Ki inakuwaje?
Mwananchi, tunasikia Jonas Gerard Mkude katimbanya huko Jangwani. Nasikia kalianzisha kijana.
Yule pa tunamuita Msela wa Kinondoni. Kuyatimba yule jamaa kaenda koni kaanze klabu hichi tu kuyatimba. Alipotokea mwenyewe kashatibua sana, lakini hatoki sehemu ya nafasi yake. Si umeelewa? Mimi hata kocha mwenyewe kusema ati da nungu nungu Mkude kayatimba, mimi naona kawaida. Yule ni msela wa Kinondoni, sehemu gani hapa sipopajua? Yule hata akisimamisha boda boda anaondoka sehemu anapopataka. Sawa, mzoee tu. Kawaida, yani kwa makocha kibongo bongo hapo anamjua yule jamaa. Umeona?
Mfupi mno.
Sawa. Ndio maana sisi hata yenyewe haijatuuma sana yule jamaa kwenda kuchepuka. Sisi tunamjua, ndio maana tumuongelee sana.
Hamna pressure.
Hatuna pressure naye. Yaani hata atoke huko kalewa, ukimchukua bwana wewe kaa pale anacheza. Sema makocha tu kuona imani naye haraka haraka kama mtu katoka huko kwa vyombo kumweka anatibua. Lakini yule jamaa hata atoke kalewa huko, wewe mchukue mweke pale nafasi yake.
Naona baadhi ya wananchi wanaanza kusema kutoa komenti zao kwamba huyu jamaa bwana ameletwa nini Yanga huyu? Mbona anajianzisha mapema hivi? Wengine wanakuambia bwana huyu turudishe alikotoka.
Da, basi yule mtu mimi namuelewa kichizi. Yule Mkude namuelewa kichizi, hata kocha watu waseme mbovu vipi. Yule mtu wa zamani, yule mfupa wa zamani. Huo mfupa utafanya na Skudo? Ha? Utafanisha na nani? Nani mtoto wenu nani huyo? Mzamilu mfano. Kiongo punda wenyewe mnamuita. Unataka kumfanisha na yule mzee? Yule ni mzee hapo anaujua. Ndio maana timu yoyote yule anacheza. Timu yoyote sisi hapa Simba Yanga, timu hizi kubwa. Si umeelewa? Atoke aende timu ndogo ndogo hizi. Hakuna mtu akumweka benchi yule mtu. Kiukweli hakuna mtu akumweka benchi. Sisi tunajivunia hapa tuna watu wengi. Lakini tungekuwa hakuna watu. Wewe mfano leo hii umtoe Chama pale anasimama nani?
Wapi?
Simba tunamtoa Chama pale tap, tunamweka benchi anasimama nani?
Swapo wengi pale.
Nani? Kama Chama. Kama Chama nani?
Kwa Simba ni chama.
Tunakuuliza nini ndio sisi tukifanya ta anacheza nani? Mimi sasa niulize namtoa huyu Aziz Ki. Sipati shida, najua pale namweka nani Aziz Ki, namwanzisha benchi. Namweka mtu.
Kwa wengine kina Kibu Denis hawachezi wale.
Kibu Denis yule kama Ronaldo kipindi kile au Messi. Akiona bwana Yanga mashindano mengi elizi zote anamtupia yule jamaa. Kamkande Yanga. Na ule anikandi tena, kanishinda kafunga mangapi, kanifunga mangapi mimi?
Na huwa mchoki. Mwaka jana msimu ambao umepita.
Mimi sichoka, nilikuwa namuogopa mmoja tu Simba.
Nani?
Yule babu yule yupo Singida huko.
Yupi?
Babu yupo Singida huko.
Ngele.
Nyinyi.
MK14.
Ile ndo mashine.
Bull Striker.
Ile ndo mashine ya Kinyarwanda. Yaani ukichukua ukiipanga hivi kwenye risasi zako unaangalia mashine gani ya kutumia kumwangamiza. Yule mtu hajapata watu wa kumchezesha, yule ni mtu. Yule mzee yani anazeeka na utamu wake.
Meddie Kagere.
Bado tulikuwa tujamalizia bwana.
Yule ni shida.
Inasemekana kwamba kijana kama anadai hivi yule hajamaliziwa hela yake usajili.
Na nani anadai?
Bwana anaanza mapema.
Nani anadai?
Jonas Nungunungu.
Nakwambiaje yani yule Sibiza nikwambie, sibi nikwambie.
Kama anazungusha.
Si kuna watu pale tunawalipa hela kibao. Kuna mabeki pale hawachezi. Kuna beki Kibwana anadai. Kibwana anadai. Kibwana yeye anaona kabisa hapa kwangu mimi hapa pembeni kuna kazi, kazini kwangu kuna kazi. Anadai Kibwana, mbona acheze?
Sasa kwa Nungunungu imekuwaje? Tangu mechi nne haonekani kwenye benchi, haonekani kwenye mazoezi, yuko wapi?
Nungu nungu.
Nizamu zake, yani turudi pale pale kwenye nizamu. Si umeelewa? Na kwambiaje yule ni mtoto wa mjini. Si umeelewa? Yaani yule ni mtoto wa mjini, nizamu zake ndio unamuona kile benchi hayupo. Kile kikosi wa mkuti, nizamu zake ndio maana unamfanyisha vile, lakini kule pale yule ni mchezaji afu mkongwe anaelewa. Si umeelewa? Yaani timu inapoona inaanza kushambulia na elemewa, ukimchukua jamaa ukimpachika anasogeza bwana kiukweli. Yaani mipira yake yenyewe akipiga mipira yake unaona inafika sehemu husika. Si umeelewa? Yaani ndio ipo hivyo, lakini nizamu zake ndio jamaa. Yule angekuwa katoka huko kwa wenzetu asingekuwa anacheza benchi. Asingeanzia benchi hata siku moja. Lakini yule pale mbongo mbongo hapa hapa. Sasa kuna watu wapo nafasi yake wanakabia fresh, haina pengo. Ndio maana tu hawazi. Akisema ati anadai, yule bajeti yake ipo kabisa. Kwa kudai sio kweli. Bajeti yake ipo kabisa. Sababu yule ni mzao hapa anajulikana. Oh, Mkude usimlipe mshahara unatokea wapi? Unapitia wapi yule jamaa? Kinondoni hapa kuna mtu asiyomjua yule jamaa. Ndio maana bajeti yake yule ipo special. Mchezaji gani mwingine anadai? Wewe kwa haraka haraka unamjua mchezaji mwingine anadai? Hakuna pale. Hakuna kwetu. Sisi hatuna shida ndogo ndogo, ni shida ndogo ndogo hizi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hatuna. Sisi tumefungwa na EF. Kocha kaondoka. Umemsikia kocha kalalamikio na akaanzisha watu. Wewe Kibwana, Zadi Mauya. Yaani wachezaji yani hata wa kuanzaga hawaanzi, lakini walianzishwa wale wale kwa ajili gani? Sisi tumeelewa kiongozi? Ndio maana sisi hatuwazi, sisi tunamwamini kocha wetu. Bado, bado sana.
Bana, tukushukuru.
Poa kiongozi.